Leo ni siku ya furaha, uongo kweli? Baada ya siku 310 tumerudi tena kuzungumza na nyinyi. Sasa katibu mkuu, mimi huu ni uwanja wa nyumbani hapa. Mara ya kwanza tulikuja hapa mwaka 2009, uongo kweli? Tulikuja kumnadi Phineas Magesa baada ya by-election ya Tarime ambayo mimi nilichaguliwa kuwa diwani wa kata ya Tarime mjini kuziba nafasi ya marehemu Chacha Wangwe. Alikufa hapa mbunge wa zamani wa jimbo hili anaitwa Kabuzi Rwiromba. Uongo kweli? Na tulikuja hapa, tulikaa pale karibu na ile jengo lile. Wakati huo hakukuwa na gorofa hata moja Katoro, kilikuwa kijiji. Na tulikaa hapa kwa mwezi mzima, na ninaamini mpaka kesho kwamba Magesa Phineas alishinda ubunge hapa. Lakini kwa sababu zile zile za wizi wa uchaguzi, za uharibifu na kutokuheshimu kauli za wananchi, hatukufanikiwa kutangazwa. Baada ya hapo mimi nimekuwa narudi hapa Katoro mara nyingi. Na mara ya mwisho nilifanya mkutano hapa wa No Reforms No Election, na ulikuwa mtiti kama huu. Sasa leo si mmezidi kidogo, leo mmetisha zaidi. Piga makofi. Sasa hakuna kitu CCM wanaogopa kama nyie kujitokeza kwa wingi namna hii, kwa sababu haya sio mapenzi kama alivyokuwa anasema Lowassa, haya ni mahaba. Chama ambacho wamekuwa wakikifungia, wakikitengenezea vikao, tukipiga kipyenga hakuna pa kudondosha pini, sio? Sasa walimkamata Mheshimiwa Tundu Lissu, wakaamini kwamba baada ya kumshikilia Tundu Lissu chama kitakufa, na walisema kabisa. Leo ni siku 400 na kadhaa, chama kimekufa au kinazidi kuwa na nguvu zaidi? Wakatuondoa kwenye uchaguzi. Hapa tulipo hatuna diwani hata mmoja, hatuna mbunge hata mmoja, lakini sisi tuna wananchi, tuna nyie. Wagiriki wanasema vox populi vox mei, sauti ya wengi ni sauti ya Mungu. Sisi tuna sauti ya Mungu. Sasa wao wana wabunge wote wa mchongo, wana rais ambaye hajachaguliwa, ni rais haramu, lakini wakitaka kuitisha mkutano hata walau wapate robo kama hii, shule zinafungwa, masoko yanafungwa, watu wanasombwa kutoka si Mpanda, si wapi, si wapi. Lakini sisi hii ni Katoro peke yake. Uongo kweli? Sasa waandishi wa habari mpande hapo, wanamstaka kutuletea maneno. Baadaye msije mkasema oh, kwa sababu niliona wanatuma message kwamba Chadema wametishia wafanyabiashara, wamefunga maduka eti ndio wamekuja kwenye mkutano. Wewe si nani? Askari si mko hapa? Kuna mtu tumemtisha? Hata wewe umeona wamekuja wenyewe. Uongo kweli? Sasa ndugu zangu wa Tanzania wa Katoro, nataka niseme mambo kama manne ya msingi sana. Jambo la kwanza amelizungumza katibu mkuu kwa kirefu sana. Tunajua na nyie mnajua kwamba Lissu sio muhaini. Mnajua na sisi tunajua kwamba chama chetu cha Demokrasia na Maendeleo Akiamini kupata madaraka kwa njia yoyote ya mkato. Tunaamini kupata madaraka na tunayahitaji, kwa sababu kuna wakati wanakuwa wanasema, oh, wanataka madaraka, kumbe hapa tunafanya nini? Tunaimba kwaya hapa? Ndio, tunataka madaraka. Oh, wana uchu wa madaraka. Sasa yani CCM wanasema sisi tuna uchu wa madaraka. CCM wako madarakani tangu mwaka 61, miaka 65 wameshindwa kila kitu. Hata wewe nikikuuliza ni kitu gani kimoja wamefanikiwa? Kimoja tu, kimoja. Ni shule, ni barabara, ni maji, ni umeme, ni hospitali. Hakuna hata jambo moja wamefanikiwa tangu mwaka 65, na wananchi wamewakataa. Hao wanaosema hawana uchu wa madaraka wameua maelfu ya Watanzania ili wajitangaze. Sasa wao na sisi nani ana uchu wa madaraka? Wao na sisi nani ana uchu wa madaraka? Walisema Chadema isipoingia kwenye uchaguzi itakufa. Imekufa au inaendelea? Na nitumie nafasi hii, katibu mkuu, kusema jambo moja. Ni kweli alichosema katibu mkuu kwamba msajili wa vyama ametuandikia barua na ni diversion, anataka tuache kuzungumza mambo ya mauaji na ujinga unaoendelea, wizi kwenye nchi hii, deni la taifa, maisha magumu, kukosekana kwa ajira na kuwapa Watanzania matumaini ya kuendelea mbele, tuanze kumzungumzia yeye. Sisi tumekataa, hatutamzungumzia msajili, afanye anachotaka. Na kama tulivyoonya kwenye no reforms no election, msajili acha kuchezea utulivu wa nchi hii. Ukicheza na Chadema, ukicheza na Chadema, jaribu uone. Watanzania hawatakubali chama chao ambacho ni tumaini pekee ambalo wakiliona anajua mtoto wangu pengine kesho atapata ajira. Chama chao ambacho anajua kikiingia madarakani kitawarudishia madini mikononi mwao wachimbe. Chama chao ambacho anajua kesho kutwa kikiingia madarakani kitawapa ardhi ya kulima. Chama chao ambacho kitawapa matibabu. Watanzania hawako tayari kuona msajili unakichezea, watakuletea balaa ambayo hujawahi kuona. Sasa pia chama sio karatasi, chama ni watu, chama ni imani. ANC ya Afrika Kusini ilifutwa na makaburu kwa miaka 30. Ilikufa. Ilikufa ANC? Si iliingia madarakani? Chadema ni watu, na nyie ndio Chadema wenyewe, nyie ndio Chadema. Sema sisi ndio Chadema, sisi ndio Chadema. Hebu nyoosha mkono msajili aone Chadema ni wapya. Hilo la kwanza. Hilo tumeliacha na hatutalizungumza tena. Tumemwachia yeye afanye anachotaka. Mwaka jana tulipochaguliwa, tuliweka msimamo hadharani kupitia mkutano mkuu na tukautangaza. Tukasema tuko tayari kuona kwanza mabadiliko ya sheria za nchi hii yanafanyika ili tuingie kwenye uchaguzi ambao meza inalingana. Kwa miaka yote tumeenda kwenye uchaguzi kama mechi ya Simba na Yanga nilivyowatolea maelezo hapa, alafu refa anatoka upande mmoja. Tukasema sisi hatutakubali. Mwenyekiti wetu akatuongoza baada ya kuchaguliwa mwaka jana, katika harakati za kumnyamazisha wakamkamata tarehe 9 mwezi wa 4 Wakamweka ndani. Tukaenda nchi nzima, tulienda kuzuiliwa, tuko Tabora, tuko na katibu mkuu, tuko na kina Lema na wengine wote hao, tukisema no reforms no election, na tukaonya. Bahati mbaya nchi hii, mtu anakuambia hapo kuna shimo utadumbukia, na chawa anakuambia kwamba endelea tu, hiyo barabara inanyoka, alafu ukiingia shimoni unataka eti umshughulikie yule aliyekuonya. Hivi kati ya yule aliyekupa onyo na chawa, nani anapaswa kushughulikia kwa yale yaliyojitokeza? Waswahili wanasema asiyesikia la mkuu, na kwenye nchi hii mkuu ni Chadema. Kama tunavyoendelea kuonya tena kwamba kuna crisis, kama hawa watu hawatabadilika. Mimi nimeambiwa tangu majuzi kwamba na wewe wanataka wakukamate wakubambikie kesi ya uhaini. Nataka nimwambie Samia, niko tayari, sitakimbia nchi yangu. Hakuna siku hata moja nitakimbia nchi yangu, haipo, kwa sababu mimi naamini katika demokrasia, hoja, mpira uchezwe mezani. Kama hamkujifunza kwa yale mliyoyafanya tarehe 29, inaonekana bado mna kiu ya kuumiza Watanzania. Na mimi nawaomba wananchi, sisi hatuna polisi, sisi hatuna jeshi, sisi nguvu yenu ni nyie, nguvu yetu ni nyie. Kama tusingekuwa na nyie, pengine mimi ningeambiwa nikimbie, lakini kwa sababu yenu najua hamtakubali tuendelee kuonewa. Ndio maana nimekuja kwenu kujitokeza kuzungumza na nyinyi. Nchi hii iko mahali pabaya, ndugu zangu. Wamekwenda kwenye kitu kinachoitwa uchaguzi. Wameua watu, maelfu ya watu. CNN inasema kuna makaburi ya halaiki za watu. Ripoti ya CNN, bajeti yake kwenye taarifa za kiuchunguzi ni zaidi ya bajeti 10 za Tanzania. Wanatumia satellite na equipment za kisasa zaidi. Wamesema kuna makaburi ya halaiki ya watu. Kwa sababu ya negligence wameingiza nchi yetu kwenye doa, wameua watu kwa sababu tuliwaonya hawakusikia. Badala ya watu kurudi nyuma, kuretreat na kuona tumefanya kosa na kusema tumekosea na kusema Watanzania poleni, njooni tukae tuyamalize, bado wanataka kuendeleza mambo yale yale. Wazungu wanasema speed is useless when you are lost. Yaani speed haina maana kama umepotea njia. Yaani wewe unatakiwa kwenda Geita, barabara ya kwenda Geita wote tunaijua ni hii hapa. Wewe umeelekea kwenda Chato, alafu unaongeza mwendo, unazidi kupotea zaidi. Uongo kweli? CCM, speed is useless when you are lost. Kuendelea kuongeza mwendo wakati mmepotea, mnakwenda shimoni, mnapeleka nchi hii shimoni. Kuna mataifa mengi ikiwemo Ivory Coast iliyokuwa inaitwa the Geneva of Africa, nchi iliyokuwa na Liberia. Liberia ulikuwa unaenda, wale vijana, nilikuwa naongea na mzee Jenerali Ulimwengu, ananiambia amekwenda Liberia, ametumwa, I mean not Liberia, nchi gani ile? Nitaikumbuka. No, not in Algeria, nitaikumbuka. Amekwenda kule, unakwenda club, kijana unakwenda club, Unamwona binti yuko na mshikaji wake, unampenda, unamwambia yule mshikaji, bwana, unajua mimi ni mgeni hapa, nipe huyu dada niende naye, atarudi kesho. Namwambia kwa sababu huyu ni mgeni anaenda, we nenda naye, kesho utarudi kwangu. Yaani huo ni mfano awkward kidogo, lakini inakuonesha jinsi ambavyo kulikuwa na upendo na amani kwenye nchi. Ulikuwa unaweka pesa nje, asubuhi unazikuta. Watu waliuana mpaka wakawa wanachinja nyama za watu wanakula. Tusiende huko. Na sisi tunawaonya CCM. Wamekwenda wameandaa ripoti ya Chande. Wameunda tume ya Chande. Kwanza sisi tulisema mapema kwamba mtuhumiwa hawezi kujichunguza mwenyewe. Wanaotuhumiwa kufanya mauaji ya watu kwa maelfu ni CCM na serikali yake. Uongo kweli? Alafu mwenyekiti wa CCM anaunda tume kuchunguza mauaji waliofanya wao. Tukasema hiyo haiwezekani. You cannot be a judge of your own cause. Tume yenyewe imechukua civil servant wa staff tupu, yaani watumishi wa umma wenye viapo wa staff. Moja, majaji wakuu wawili, Saidi Mwema aliyekuwa IGP. Hebu fikiria kwamba miongoni mwa vyombo vinavyotuhumiwa kufanya mauaji yale ni vyombo vya ulinzi na usalama, ambao na jeshi ni miongoni mwa vyombo vya ulinzi na usalama. Waziri wa ulinzi aliyekuwepo wakati mauaji yanatokea, na yeye ni mjumbe wa kuchunguza kilichotokea. Watanzania sio wajinga. Watanzania sio, tumekataa, tukakataa kwa niaba yenu. Sasa tume hiyo imeenda imekaa, imeandika ripoti, inasema kwamba watu walikuwa wanatekwa kwa sababu ya mapenzi, kwamba watu wanatekwa kwa sababu ya mapenzi na ushirikina, kwa sababu za kibiashara. Mzee Ali Mohamed Kibao aliyekuwa mkurugenzi wetu wa ulinzi, mtaalamu wa masuala ya Hamas, ameshushwa kwenye gari mchana kweupe, akaokotwa kesho yake, ameuawa vibaya, ametobolewa macho, amemwagiwa tindikali. Yalikuwa mapenzi gani yale? Humphrey Polepole, katibu mwenezi wa CCM, a vetted officer. Nikisema vetted officer, amekuwa balozi. Ukiwa balozi, unapoenda kwenye nchi, umeteuliwa balozi wa Tanzania Rwanda, unaenda pale kama rais, kwa niaba ya rais kuiwakilisha nchi yako. A vetted officer amechukuliwa Polepole. Sisi, mimi niko kwenye record, Lema yuko kwenye record, wengine wote. Na haya mambo ndugu zangu, hakuna unabii, tunayaona hivi na tunaonya kwamba tunaenda shimoni. Polepole alikuwa CCM wakati wa Magufuli, tunalalamikia utekwaji, yeye anasema unajua vieite. Lakini sisi kama chama cha kisiasa msimamo wetu ni kwamba tufate sheria. Hata adui yetu tunayemchukia hatutaki atekwe apotezwe, hatutaki auawe kinyama. Kama na makosa ashtakiwe kwenye mahakama.